Hakuna mkataba wa makubaliano wa muungano wa Kenya Kwanza unaoleta pamoja naibu Rais William Ruto, kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wa Ford Kenya. Muthama amesema hayo baada ya taarifa kuibuka kuwa muungano huo umeweza kuafikiana na kuhusu ugavi wa mamlaka ya nyadhifa mbalimbali. Apollo Kamau na taarifa hiyo.
Suala la ni nani atakayepeperusha bendera ya muungano wa Kenya Kwanza ambao unaleta pamoja vyama vya UDA, ANC na Ford Kenya bado halina jibu baada ya mwenyekiti wa chama cha UDA Johnson Muthama kusema vigogo wa vyama hivi vitatu hawajabuni mkataba wowote wa ugavi wa nyadhifa za mamlaka kabla ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti.
We have not yet signed any coalition agreement with any other political party. But talking does not mean that we have engaged ourselves into signing a coalition agreement.
Matamshi ya Muthama yamejiri baada ya taarifa kuibuka kuwa viongozi hao wameafikia mkataba wa ugavi wa mamlaka.
We have our candidates. ANC, they have their candidates. If we are voting this afternoon, I want to tell you that each party will have their own candidates. Why? Because we have never agreed on anything.
Nakuru hamjambo.
Muungano huo unakabiliwa na kibarua kigumu jinsi watakavyofanya chaguzi za michujo na vile wataafikiana kuhusu mgombeaji urais. Naibu Rais William Ruto na mwenzake kutoka ANC Musalia Mudavadi wakishikilia kuwa wako debe ifikapo tarehe 9. Mudavadi hata hivyo amesema suala hilo halina uzito kwa sasa. Chama cha UDA kinatarajiwa kufanya kikao tarehe 6 kutatua masuala ibuku kuhusu muungano wao na ANC pamoja na Ford Kenya. Apollo Kamau, Look Up TV.
Naam, kwa taarifa hiyo ya Apollo.